Kuna kitu kingine Baba Levo aliweza kuwashukuru. Anasema kwamba mwaka 2015 ulikuwa ni mara mwisho kwake yeye na watoto wake kulala njaa. Akawashukuru wale wote ambao wameweza kumsaidia mpaka alipofikia sasa. Moja kati ya watu ambao waweza kumtaja nani? Diamond Platnumz. And then Fred Vunjabei akaja kucomment pale chini, hongera Baba Levo. Wema akaja naye kucomment pale kwenye comment ya Fred Vunjabei akasema tenda wema uende zako. Baba Levo akaja kusema kwamba sio kila ambao wamenisaidia pale nimewashukuru, nimetaja na wote ambao waweza kuhusika kuweza kufika pale. Baadaye Baba Levo akaja kusema kwamba Wema Sepetu pamoja na Fred Vunjabei ni watu ambao wanagubu kitu kama hicho.
Unajua shida yetu sisi, naweza nikasema ngozi nyeusi, huwa tunaangalia uwezekaji na huwa tunaangalia ujenzi ule wa nyumba, lakini huwa tuna tatizo la kuto kuangalia msingi. Nyumba ni msingi. Kwa nini kuna lugha inakwambia nyumba ni msingi? Kwa nini kuna lugha mtu anakwambia ukitaka kukata mti kata shina lake, kata mzizi yake? Umeelewa? Kwa sababu bila hilo shina na mizizi huo mti usingeuona. Si umeelewa? Bila msingi imara hiyo nyumba yako ni mwaka mmoja imeanguka. Kuna watu walitengeneza msingi imara kwa Baba Levo, sio Diamond. Kuna watu walitengeneza msingi imara kwa Baba Levo. Shilole
Alimtaja pia.
anakutajia mimi sasa. Shilole sawa. Fred Vunjabei sawa. Achana na Fred Vunjabei, kuna Linex Sande Mjeda, kuna Peter Msechu, kuna Mr Pimbi.
Akamtaja na Sir Nature.
Huko kote ni mbali kabla ya saa Nature. Kuna Peter Msechu, kuna Linex, kuna Mr Pimbi. Si umeelewa? Wewe unajua kama Baba Levo kalala kwangu zaidi ya miezi 6. Wewe unalijua hilo? Sasa siku ukipata nafasi muulize Baba Levo, umewahi kulala kwa Mr Pimbi akakupa hifadhi zaidi ya miezi 6 Ubungo National Housing? Si umeelewa? Wakati huo kafukuzwa. Unajua Baba Levo ana shida ya kulewa afu akashindwa kujicontrol. Wakati huo anarudi kwa Linex amelewa sana. Kelele. Linex akamtimua. Alivumilia akamtimua. Wakati huo anarudi analewa kwa Peter Msechu. Kelele nyingi sana. Peter Msechu akashindwa kuvumilia, akamtimua. Baba Levo akaja kwangu, mimi niko Ubungo, nimepanga ninaishi kwenye chumba kimoja. Bro, nakumbuka ilikuwa mwaka 2012 kwenda 13. Umeelewa? Akaja hana sehemu ya kulala. Mimi nikampokea. Ile nyumba tulikuwa tunakaa tuko watu watatu. Mimi nilikuwa ni mtu wa tatu, wapangaji tulikuwa watu wenzangu tu wana chumba na sebule, chumba na sebule wawili, mimi ndo peke yangu nilikuwa na chumba na master yake, yani chumba na choo chake. 2012 hiyo. Nikampokea Baba Levo, alikuja akanisimulia. Mimi nikampokea nikamwambia, ndugu yangu, swala la kulala kaa tu hamna shida. Alikuja Baba Levo na demu, akaingia na demu geto kwangu saa 1 jioni, akaja kumtoa demu saa 6 usiku. Mimi mwenye nyumba nimekaa nje. Si umeelewa? Nikaikalia kimya hiyo. Baba Levo alikuwa anarudi saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, amelewa anapiga makelele. Uzuri wa bahati, ile nyumba tulikuwa tunakaa na mwenye nyumba ambaye yeye alikuwa amejimegea kanyumba kapembeni peke yake, lakini ukipiga kelele anasikia. Kwa zile kelele zikamkera mwenye nyumba, akaja akanifuata akaniambia, sikiliza Pimbi, hizi kelele za ndugu yako nimezichoka, mwambie kama anataka kuendelea kukaa hapa kwako aache hizi kelele. Baba Levo akaendelea kelele. Yaani unaongea naye leo anaacha, siku mbili, siku zinazofuata anapiga makelele. Kwa hiyo maisha yake yalikuwa hayo hayo mpaka baadaye mambo yanakuja kubadilika na nini. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wamemsaidia Zitto Kabwe. Umeelewa? Kama sio Baba Levo kupata udiwani kule Kigoma, unafikiri angekuwa na maisha gani?
Sababu diwani ndio ulimpelekea Baba Levo kukaa kule. Kwa hiyo Diamond alivyokuwa anaandaa show, wakamtafuta Baba Levo wa WCB ili kusimamia masuala ya kule. Wasanii wengi walikuwa wakiandaa show huku wanamtafuta Baba Levo kwa ajili ya kusimamia masuala ya kule, na ndio connection ya Baba Levo na Diamond ilipatikania hapo. Ingawa tangu awali kulikuwa kuna connection kwa sababu Rayvanny aliwahi kumpeleka kule. Mbona hajashukuru timu yote hii? Kwa hiyo kawaida, na huwezi kulazimisha mtu kushukuru.
Okay, Baba Levo kuna kitu ambacho aliweza kuzungumzia alipoulizwa swali kuhusiana labda pengine labda kutokana na tofauti ambao Diamond nao na Harmonize, labda ilisababisha pia Baba Levo kuweza kupata nguvu kuendesha kesi yake. Kitu ambacho Baba Levo alichosema ni kwamba katika swala zima la kesi yake na Harmonize, Diamond hawezi kuingilia kwa sababu mtu ambaye alipigwa ni yeye. Kwa hiyo Diamond hana uwezo wa kuweza kuingilia hiyo kesi. Kwa jinsi ambavyo Baba Levo ameweza kuzungumzia na kwa jinsi ambavyo watu walikuwa wanadhania kwamba pengine huenda Baba Levo kawa anatumwa kuweza kumkandamiza Harmonize. Comment yako iko wapi?
Hakutumwa, anatumwa. Sasa wafikiri Baba Levo kaajiriwa na nani? Baba Levo kaajiriwa na Diamond. Kwa hiyo wewe huwezi kufanya kitu ambacho bosi wako hajakuagiza. Huwezi.
Kwa hiyo unataka kusema alituma naye kuikandamiza hiyo kesi.
Anachokifanya Baba Levo ni maagizo na ni tiki moja kwa moja kutoka kwa Diamond Platnumz. Ndio uhalisia huo. Wewe umeajiriwa top level. Unachokifanya ni kile ambacho bosi wako anakipenda na anakihitaji. Inawezekana hajakutuma, lakini wewe unajua kabisa mimi bosi wangu hiki anakipenda, nikifanya hiki anakipenda. Kwa unafanya kwa ajili ya kumfurahisha bosi wako. Kwa hiyo chochote alichokifanya Baba Levo na anachoendelea kukifanya Baba Levo ni kwa ajili ya kumfurahisha Diamond Platnumz ama kwa ajili ya kuwa ametumwa na Diamond Platnumz.
Okay, Joseph Kusaga alisema kwamba atagharamia gharama zozote Harmonize pamoja na Baba Levo waweze kuingia studio waweze kuandaa ngoma moja. Baba Levo alikataa akisema kwamba mimi sitaki kufanya kazi na Harmonize. Maswali yakawa mengi, pengine kwamba why Baba Levo amekataa kufanya kazi na Harmonize. Jana aliweza kusema kwamba sasa hivi yeye amepiga na Diamond. Diamond ni msanii mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi hata hawezi kurudi tena kwa Harmonize. Kwa lazima apige na kina Rema, wasanii wakubwa wakubwa huko. Pengine kwamba Baba Levo kutokana na utofauti wake na Harmonize amekataa collab yake na Harmonize.
Baba Levo anasema hawezi kupiga wimbo ama kolabo na Harmonize kwa sababu Harmonize ameshuka, yeye ameshafanya na Diamond.
Na Diamond.
Kwa hiyo hawezi, ukishafanya na mtu ambaye ni mkubwa huwezi kufanya tena na mtu mdogo. Hebu tukubali kauli yake yeye anayoisema yeye.
Na unakubaliana nayo?
Hebu tukubali. Diamond amefanya kolabo, nyimbo ya mwisho ya kolabo ya Diamond amefanya na nani na nani? Wimbo wa mwisho wa Diamond ni upi?
Wimbo mwisho wa Diamond.
Mapozi.
Mapozi.
Si ndio? Kafanya na nani na nani?
Jay Melody na Mr Blue.
Ni wakubwa hao. Kwenye level sasa unaosema sasa ukileta kwenye level ya Harmonize na Diamond. Harmonize nao wasanii ambao Baba Levo nani Diamond amefanya nao collab, nani mkubwa?
Yeye kwa zungumza katika engo ya Diamond.
Mimi nataka tuende taratibu. Harmonize na Jay Melody, Harmonize Mr Blue, nani msanii gani mkubwa na anayefanya vizuri currently?
Harmonize.
Kama yeye Diamond ameweza kufanya kazi na wasanii wachanga, yeye Baba Levo anakuambia hawezi kufanya kazi na msanii mdogo. Baba Levo na Harmonize nani mkubwa?
Harmonize.
Sasa msanii mdogo anakuambia eti hawezi kufanya kazi na msanii mkubwa.